Wewe acha.
Wrap it up, wrap it up. That's our time.
Chelsea.
Against Sancho.
Sancho.
Against two of the major, two of
Against Sancho.
Amepata, I'm not giving shout outs to Slot, as in amepata already a manufactured team and a lot of players when you say like, ukisema hivyo for Vinicius.
Yeah. Crazy. Yeah, what do you think about that? Tosin deserved the red card.
Tosin, hapana.
Why?
Hapana. I just don't think so. I really deserve your red card.
Why? Why? Compose yourself. It might be getting hotter. Compose yourself. Hmm?
Tuseme,
Guys, welcome to another episode of the KickoffKe, Season 4, Episode 8. Let's get it. My name is Kunta, Ten Hag Boy, and subscribe, like, share. We do not take this for granted, you tuning in. So let's go.
yeah, kabisa. My name is, I go by the name Bomba the Ball. I'm a Sean. I'm a Chelsea fan.
Yeah, Paul, Soul Dog, Sweet Pea, you know the vibes, na Kitare. United fan, tunaumia kiasi lakini we're hoping for the best, man. Size it's hope, hope. Yeah, let's get it.
Blade, league leaders, league winners, only conceded 3 goals. Slot season, let's get it.
Hey, sawa.
Hey.
3 goals in 8 games is crazy.
Manze, manze.
The 3 goals in 8 games is crazy.
We don't know about that. So let us start with yesterday's games. Ndio? Sean.
Real Madrid, kulikuwa na game mbili, kulikuwa na Arsenal na Shakhtar, Real Madrid versus Borussia Dortmund.
Borussia.
Well, I mean, that's a statement for Vinicius, but it doesn't necessarily mean that he's gone above Mbappe. But great performance from Vinicius.
Borussia.
As in, issue yangu ni Carragher venye, unajua kitu moja na Carragher, acha niko na issue na yeye. As in, the first thing he said ni, after amefunga hat-trick, is Vinicius the best player in the world?
Yeah.
Like,
He is.
not after every brilliant performance mnaita, as in, kwa ligi hajakuwa akiperform.
No. Oh my days, ligi gani? Amekuwa akipea Mbappe achukue mapena hapo.
La Liga. Okay, hiyo si kuperform, kupatia Mbappe achukue mapena.
As like hana hizo stats juu hajakuwa akiendea glory.
Okay, I know, but for me he's not out of ni ama nianze kusema Lamine Yamal because he's performing, he's the best player in the world.
Oh my days. No, Lamine ni generational talent that comes one in like 10 years, yeah?
So then yes, the best
So we are talking about as like best player in the world.
as in
Niambie player mwenye anaweza kuwa above him. From last season hadi nakupea from the other season.
from last season. From last season, last season naweza sema Vinicius anaweza chukua.
Hadi
No wonder I'm rooting for him for the Ballon d'Or. But for players like this season, kuna a lot of players that wako above him.
Nani?
Lamine, nani amekuwa akitusiwa, but nimeona akiwa akona good performances. Raphinha, Lewandowski. These are players wasabaka wamekuwa above majority of the Real Madrid players. So when it comes
What's your criteria kusema this person is a good player, he's better than this one?
first of all kitu naona kwa pitch, second of all stats. Yeah. So kwa ligi Vinicius hajakuwa all up, hajakuwa like Madrid generally hajakuwa in, but majority of the backup players have been above majority of the Real Madrid players. So it would be an understatement kusema he's the best player sahi already sahi, just because, okay, set just because, but hiyo hat-trick yake ilikuwa, it was a good hat-trick, but itakuwa an understatement kusema he's the best player sahi. Like una underwrite a lot of players when you say like, ukisema hivyo for Vinicius.
Crazy. Yeah, what do you think about that? Who is the best player in the world right now?
Best player in the world right now.
Sema Salah, sema Salah.
Diaz. Slot.
Delusional last nigga.
Z, it has to be one of them Real Madrid guys. Has to be Vinicius.
Wewe?
Vinicius
Yeah.
Hey, Vinicius is crazy, man. Yaani mnasema tu walai Vinicius is the best player.
Sini Vini
in the world.
Yeah.
ama
Kwani ni nani kwako?
Ai, hapana.
Hey, man, I don't think so.
I don't think so.
nani mwingine? Mbappe.
Haaland.
Haaland. It might be Haaland.
My top two is my top two.
Yeah, but unajua general player Haaland, man.
In terms of stats, Haaland.
Top two wangu tu ni Kylian and Haaland, man.
Okay, sawa. Haaland.
Between them two, but not Vinicius, man.
Between who and who?
Haaland and Kylian.
Mi hadi naweza sema Salah. Walai mi naweza sema Salah.
Sasa
Nilisema nini? Lazima
Mi hadi naweza sema
anasema Salah.
ange bring it in.
Salah bro.
Oh, yeah,
Ai, mi
Wewe acha.
wrap it up, wrap it up. That's our time. Twende.
Ah, wewe wacha.
Salah.
Unajua Salah amepita like asha
Na hiyo najua hizo zote, najua hizo zote. But best player in the world.
Mbona usemi?
Uanze, wameanze.
Bro, sipendi vile I say we ignore some things, especially Lawrence.
Hiyo stat aliona kitambo, au utamsikia akitaja hapa. Mpaka mimi ndo niitaje, naseme anajua.
Nilikuwa nitaje leo, nilikuwa nitaje leo.
Like hawa se wapeange wase flowers, man.
Mi wasipei Salah flowers.
It's time we sit down na tupee wase flowers, man. They deserve the flowers.
Na tuseme Salah is the best in the world.
Na tuseme huyu msee amefikia Henry in assists. Na tuseme that's a crazy milestone. Na nisikie ikitoka kwa mdomo ya Lawrence, si kwa ya Sean.
Nitaisema, nitaisema. Haya, sawa sawa.
So you're trying to say that Salah is the best player in the world?
Yeah, he might be the best player in the world right now.
Okay, akiwa kwa ile list wale ndio wale wanasemanga we invited
He might be the best.
Arguably.
my man bla. Ah, wewe acha.
Arguably.
Well.
Okay,
Debatable, debatable.
Season after season.
he's a world class player, but nah, man.
Season after season, man.
Maybe best African player.
Masaa yake imeisha, man. Time alikuwa in his prime hivyo sana.
Na sahi,
Ah.
Kulikuwa na other guys were better than him.
na the fact that season after season ana put in like these performances against Chelsea, a goal and an assist.
Si ndio nasema even in his prime bado, like, there were still other guys who were putting better numbers than him. Because alikuwa anacheza kwa era yenye bado ilikuwa na debate between Rooney and Messi.
But in my eyes he's top 5. He's top 5 right now.
In the world. Yeah,
He's
Yeah, top five, top
top 5 in the world.
top 5 in the world.
five, yeah, top five.
That's fair. That's fair.
Okay, so unakumbuka last episode, you were talking about Madrid gelling and whatnot, yeah? So there's a point in the game, it was like 2-0 and everything was like BVB walikuwa na 2, Madrid nil. So I was like, it was like, sasa enyewe Mbappe is the issue. And I'm a Madrid fan and I'll say that as like, he's taking too long to get into the system. Na ni wale ati world class player. Mtu akikutajia Mbappe unasemanga, ah, good player.
But alikuwa na assists though.
Alikuwa na mi naongelea before as like hiyo everything happened wakascore the five, si ilikuwa five goals.
Before the Champions League. 5-2.
As like before ifike kila kitu yenye tumekuwa tukiona hizo past games ili happen as like they are not clicking. Mbappe is not that center forward that you need in your team. As like hadi last weekend I think we played na ile formation yetu ya kitambo ya two at the front na ilikuwa wow, hadi nilikuwa nimefurahi as like I was happy tunarudi kwa hii.
4-1-2.
But as like this game Rodrigo akacheza nini, so ikarudi to the three. So ulikuwa unasema something about them gelling up.
Yeah. But still that result still. Real Madrid are always going to. Mimi ile time mlikuwa mnasema sijui Liverpool are going to thrash them in the Champions League, nikwambia you guys don't know what you're saying. That is literally their cup, man.
Nasai. Nasai.
Sasa wamepiga watu jana tano BVB.
Ah, au si.
Buda.
Let me just talk, man.
But hata
Trent atamalizwa buda.
My bad, my bad, my bad.
Sidai kuchizi walai.
Trent atamalizwa.
Yo, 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 chill, chill. Uliona performance ya Trent versus Chelsea?
Against Sancho,
Sancho.
Against two of them niggas, two of them niggas,
against Sancho.
Sancho.
Sancho is not a good player.
two of them niggas.
Sancho.
Sancho is not a good.
Two of them, Neto and Sancho, my nigga.
Sancho.
Neto came in, but
After Neto ameingia, Trent was not as good as he was against Sancho.
Sancho is shit.
Trent kama like defensively,
so Sancho is, what do you mean Sancho is shit?
Sancho is shit.
What do you mean?
unajua hadi mbona Trent anaenjoy against us a full alini a winger who is not explosive. Nani Trent akipata tu na winger kwa explosive kama Neto hivyo, he can't perform, bro. Akipata tu na msee anamsumbua tu na
Vinicius kwanza.
By the way, for me, sasa tumeruka Liverpool versus Chelsea.
Sancho doesn't do that.
Hapana bado.
Yeah, he has a fair point though. Sancho is not explosive.
Sancho is not explosive.
He's not explosive. Hata me, I saw
But he has a lot of, like, he has trickery, bro.
he has
Trickery like
But he's not.
trickery.
Trickery gani Sunday?
none before.
Na
Saa gani aje? Kwani uko na watch
Hakuna kitu alifanya.
akona trickery, but hiyo game alikuwa chini.
Champe last season? Uko na watch Champe last season?
Sancho is just a wide playmaker, man.
Yeah.
He's a wide
Ah, no, he has a lot of
Hey, bro.
playmaker.
trickery, bro.
Ay,
Sancho is not going to
Akona
ay, ay.
bag 25 goals in a season.
trickery, but against Trent alikuwa amemweka kwa mfuko kabisa.
Sasa sijui wote wanafanya.
Amemweka kwa mfuko.
But when Neto, hakuna bro sema hivyo.
Hakuna, hakuna, hakuna bro, hakuna, hakuna, usiseme hivyo.
But vile Neto alikuja, Trent alianza, Trent alikuwa na hizo
Wewe pia wewe acha. If you
Atumalize kwanza
fumbles.
give somebody explosive against Trent, no, he's not doing it.
before tuingie Liverpool Chelsea. Haya, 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 tulia, tulia, tulia. Haya, Ballon d'Or. Who's winning? Tuanzie wapi?
Up. Na mimi naona ana deserve Rodri simply because Vinicius didn't perform in the Copa America. I think Rodri deserves it because he perform in terms of in the national team for Man City. Vinicius ingikam kwa club level, a lot of Brazilian players wana, I don't know what's happening in the Brazilian team.
Eh, mbaya buda.
So I think hiyo ndio kitu Vinicius does deserve in terms of ukiangalia the quality and everything, but in terms of what they use as a measure for Ballon d'Or for the national team, Vinicius inamweka chini.
Okay, pia mimi naenda na Vinicius obviously, juu Madrid lazima irudi nyumbani. But sasa I think it's high time tuachane kusema Ballon d'Or tu ni ya strikers, midfielders. I think Carvajal anahitaji a very big shout. Najua alipata ACL so hachezi this season at all, but I think Carvajal, man, umesema national team, si ndio?
Yeah.
Carvajal alikuwa influential national team, si ndio? Kutoka mwanzo hadi mwisho. Na ukiweza linganisha his age That's crazy hizo performances anafanya.
Yeah.
Ile red card kama angepata against Germany, Germany tungefanya comeback na watolewe.
Bana.
Eh? Bana tu.
Bana.
So naona I think Carvajal anafaa kuwa. Yeye ndo alifunga the winning goal kwa Champions League final, ile BVB, ile header. Na every time kuna kufungwa bao from this side, it's always cross yake. As like he's always consistent.
No, majority of the goal, yeah.
As like I think mimi naweza enda na Carvajal as like nataka yashinde, but si atashinda. It's Vinicius, but my person.
Ushaamua ni Vinicius.
Nimeshaamua ni Vinicius.
As like ni yeye tu atashinda tu. Giroud ashapata injury, hawezi jitetea. So no.
Ah, zi, but to me it's maisha ya this season.
Mbona walitumia sa Messi? Messi walimpea World Cup sijui ya lini?
Huo ni Messi.
Oh, FIFA boy, oh, I know, I know, I know.
That's Messi,
Lazima ibiwe, lazima ibiwe.
FIFA boy.
Ya Iniesta, ya Neymar, ya Lewandowski, ya Haaland, hizo ni 4 Ballon d'Or za wizi.
Ah, what the hell? Easy.
Two hat-tricks in a row sahi.
Wapi?
Messi.
Wapi, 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 wapi,
Wewe acha bana.
Si Messi akona two hat-tricks national team
wapi, wapi, wapi?
Hauwezi uliza
Wapi?
na wapi?
wapi juu amefanya before.
Wewe acheni man.
Amefanya before.
Against two, against two.
Amefanya hata against.
6 goals, 2 games.
Against two though.
Ah.
Ah.
Wamesha force hadi wanacheza nini? Club World Cup.
Club World Cup, imagine.
Bro, what the hell?
Huyu jamaa FIFA boy manze.
Inaitwa influence.
Ah.
Oh, wow.
Inaitwa influence.
Wow, Sean.
Inaitwa influence.
Wow,
Hiyo team
Inaitwa influence.
wow, Sean.
hadi MLS iko shit.
Wow, Sean.
But wame break record.
So tuachie Pep 115 charges basi.
Umesikia venye Beckham amesema? He's a blessing to the MLS.
Yeah, for sure.
He's a blessing to the MLS.
For sure.
Aya, Ballon d'Or.
Hey man. Ballon d'Or yangu man, I think Rodri deserves a shout.
Yeah.
Yeah, for whatever he's doing. Hiyo story ya he has won, ameshinda Europa, ameshinda treble, that he deserves a shout, man. So I'll go with him. Even though ni ngumu for a Premier League player to win a Ballon d'Or. The last player alikuwa nani?
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Yeah. It's very hard for wase wa Prem kushinda nini.
Sui.
Juu wale majournalists huvotia Ballon d'Or, everybody says they don't even watch the Prem most of the time. See, they are French journalists. So Vinicius, high chance.
Very.
But I'll give a shout to Rodri, man. If I'm winning it, it will be well deserved.
Rodri man, I deserve.
Yeah, I also think Rodri deserves it.
Tisala.
Na Diaz.
Yeah, too far.
Mi lakini naona Robertson.
Huh?
Mi naona Robertson.
Robert.
Ama McAllister. Si ndio?
Ishia.
Ama Mainoo.
Nunes. Most misses in the league last season. Woodwork. Akona curly hair. Nunes.
Akona man bun.
He's aggressive. He's chaotic.
Lakini wanacheza bana.
Ama Endo, si ndio?
Ah, man.
Captain of Japan.
Captain of Japan for a reason.
I think so.
Pulled up, Fulham, last minute, Scott mouth guard.
Akona mouth guard. Anavaa mouth guard.
Yeah.
Crazy.
Give him a shout. Give him a shout.
So se anaenda na Rodri.
Aya, tuende Liverpool Chelsea. Mlikuwa mnapigana hapa.
Kabisa.
Piganeni sasa, uwanja ni wenyu.
Yeah.
Yeah.
Si mpigane basi.
Acha say, what do you think about your game?
Man, tulikuwa fit hiyo game, man. We were unlucky to concede a goal against Jackson. It was a silly mistake by Konate. But yeah, the way we responded and scored again was really good. Showed character from the boys, and we are picking it up on from there. Like if we win against Arsenal, I feel like, okay, it's too early, but I feel like if we get a win against Arsenal away, the league, man.
Ligi.
Swear to God, league, man. It's crazy. City are conceding too much. Arsenal ndio tutakuwa tushawapiga. They can't keep their discipline in check. Too many red cards. They don't have that same fire they had last season, seemingly. And this is just our season. Everything is for us.
Okay. For me, your game kwanza, kitu ya kwanza I realized ni Slot amepata. I'm not giving shout outs to Slot as in amepata already a manufactured team.
Yeah.
Alipatiwa players to work with. Alipata tu already for kwanza any team imekuwa developed for almost the last 10 years.
Thank you.
So for me,
Acha kusema thank you. Na niko na hiyo point.
Thank you.
I feel like talking straight away, my nigga.
Thank you. Thank you. Let's go. Let's go.
For me, I feel like Slot amepata a ready-made team from what I saw from that game, a ready-made team.
Uh-huh. Yes. Thank you, Sean.
And tangu kitambo nimekuwa nikipraise Curtis Jones from how he played na venye nani
Huyo alikataa.
I don't like him cause of he holds the ball too much.
Alisema Elliot. You don't like him.
Angalia hiyo pena yenye haikuwa pena yenye ilikuwa overturned.
unajua hiyo ndio unajua ku hold mostly ndio ilisaidia hiyo kwa hiyo midfield tulikuwa tunacheza na double pivot Caicedo na Lavia venye mlikuwa mlirealize hiyo game mlikuwa mna press sana.
Just shoot the ball, my boy.
So you had an extra man kwa midfield who was Curtis Jones na Palmer akijaribu kupata space, Curtis ndio huyo already. So for me nilikuwa naona this in Slot amepata tu a ready made team.
So he's not doing a lot, si ndio?
But nikuulize Sean, I have a
For
He's not doing a lot though, si ndio?
question. I have a question though, like for real. Watu wangapi wamepata ready made team?
Slot tu.
Watu wangapi though, like managers wangapi?
ready
Clubs zingine?
Honestly.
Top managers, ukiangalia Arteta amebuild.
Lampard alipata team, akapewa team yake.
Ngoja.
Ah, Lampard is not a manager.
He's not okay. The top managers, Arteta amebuild your team.
I'm a builder.
Guardiola amebuild your team.
Na wizi.
Klopp amebuild your team.
What do you mean, man?
But I don't think Slot is the kind of manager angepata hii team from
Tuchel ali build team.
Tuchel, nah.
No.
Si alipata team.
Alinherit
I'll inherit.
Yeah.
ile ya Lampard.
It's difficult. Let's just face it.
But I don't think Slot is the kind of manager to
It's difficult to
Hey,
like.
match what Klopp like.
Lakini I don't think that is a fair point. So what is the point?
So my point is, okay,
Kama
he's not a good manager.
so zi point yangu hiyo ndio kitu ya kwanza I realized from that game.
ah, nah, man.
Then another thing I realized from our side is Chelsea. Like, I mean, shout out to Lavia. Tunafaa tuanzishe Lavia more games than Endo. I mean, Fernandez.
Caicedo. Oh, Enzo.
Enzo, Enzo.
Sasa Enzo kwani ni player?
As in for me nafaa nani anze most of the games Lavia.
Enzo is shit.
Alafu Sancho was a little bit blunt kwa hiyo game. Alikuwa, hey man, Trent kuwa kwa mfuko, it's such a shame because we know Trent for attacking.
You fell for the PR.
We don't.
You will fell for the PR.
Nah, zi. Sancho hiyo game peke yake.
Wezi sikia, wezi hit a 10 15 yard assist mwanze kuita assist. Hiyo ni assist ya FPL.
Ah, susikie.
Atunapea Jackson hapa anakimbia huko mnaanza kutuambia, "Oh, assist."
Si ni assist.
Ni assist lakini si beyond that.
Ni assist. Ni assist.
Hajafanya kitu ingine.
Zi, that's why si ni assist.
Eh?
That's why si ni assist.
Sawa, ni assist.
Alafu so point yangu ni Sancho, I mean, hiyo game alikuwa compared to the other games, hiyo game alikuwa blunt.
Oh, so sasa sikia.
Alikuwa blunt sana.
Akakuwa hooked at half time.
But when Neto came in, I mean, think we need to give Neto a lot nini.
Ah, usijakata tuongele Sancho.
Yeah.
You fell for the PR.
Now this
Neto, Neto.
CPR, it's just one game.
is the thing though, like Lawrence,
You know, just one game. Sancho ameflop.
You fell for the
angalia ile game ya Chelsea against Brighton. Like they were really struggling in terms of creativity until Sancho came in, and now suddenly
Sancho came in.
Until he came in
Nkunku is scoring. Like there's a lot of ingenuity going on.
against tired legs. Tunacheki against tired legs, he came in akaball out.
Hapana.
Unajua my issue is mi sina issue na Sancho. Whatever he did to Man United, si ndio? Ndio kama tuliweka clause ya anaenda na nyinyi.
Tukimaliza 14 on top.
Jua tumtaki.
Okay.
Unaona hizo unaona, unakumbuka ile performance alifanya watu hadi akapewa man of the match. Amekuwa akifanya hivyo Man U na sisi hatujakuwa satisfied. Usifall for hizi media stunts. Unajua mbona alipata man of the match?
Si hatuja fall for anything.
Because one, it's Man United, yeah?
Hatuja fall for anything.
Akipata man of the match na ametoka Man U na Man U ametoka kudraw ama lose, a lot of buzz.
Najua my question is, why are Man United fans so bitter about Sancho? If you don't want him, simwachilie.
Juu hamtaki kusikia ukweli.
I'd rather have that thing from somebody else
Yeah.
Si tunajaribu tu kuambia it's
because this is suspicious.
By the way, nilikuwa na watch your game.
like
Wasio Man United wako, who Sancho, who Sancho? Si amumtaki alafu, si let him go. Si ni sawa?
juu sasa nyinyi mnataka kufanya akae a star player na sisi tunaambia anakuwa hizi rubbish anafanya ndo anashindanga akifanya at Man U.
What do you mean rubbish though?
What do you mean rubbish?
Rubbish.
They got a win against Brighton because of him.
That's the only game amekuwa blunt. That's the only game Sancho amekuwa blunt. That's the only game peke yake.
Unajua lakini wewe nimesikia ukisema 10 yard assist ni assist. Sawa.
It's an assist.
Ni sawa.
Hadi Martinelli.
Trust you me, Kobbie Mainoo atoe assist, hamtaongea hiyo.
Ai, wataongea.
Wataongea definitely.
Alright, mimi siwezi ongea.
Na for us it's not about ati kuongea. Hiyo ndio the only game nani alikuwa blunt. Alafu I'm happy about siwezi kosa kumention your game Reece James when venye amerudi. He had a brilliant game. So nani
Gusto.
had to take him off mapema.
Unajua injury.
Joe injury, but I'm really happy. But Augusto also playing on the left, ilikuwa a little bit, alikuwa blunt akijaribu kuleta crosses. Though he's not good at crosses, Gusto. Akijaribu kuleta crosses na his left leg, it was a little bit disappointing. But when Cucurella is back, I think tunaweza cheza na back three ya na Colwill, maybe ama back four, Colwill, Fofana, Reece James, and maybe nani.
Fofana. What do you think about your back four?
Yeah, Fofana. Back four, najua ilikuwa so juu back four yetu nataka kusema nani akona Colwill.
Iko so shaky. Achana, toa fullbacks. Juu hao wanakuanga huko mbele. Center backs. Buda, center backs bro.
Colwill peke yake.
Mnafanya maclown huko nyuma.
Colwill hiyo game alikuwa na succumb to a lot of nini, a lot of pressure.
Pia hiyo game ingine is like bro, your back four is not okay. Sanchez, what do you think about Sanchez?
Sanchez as a keeper, no. Hata hapo mimi niko like he's making too many mistakes. Like where we are hatutaki ule keeper tuna like na fumble kukuchagua into the main squad. Like kila it's a gamble.
Si mko na another 7 wako.
Nani alisema he's his coach? Huyo ndio coach wetu alisema number one keeper for him is Sanchez.
Nao wengine 7 wako wapi?
So kwa bench. Wewe unadhani wako wapi? Wewe unadhani wako wapi?
Kwani mko si wakali kwani?
Eh?
Wash wash.
So hiyo ndio statement ya Maresca.
Yes, wash wash.
Maresca point yake ilikuwa number one, hata aliuliza about keepers. My number one goalkeeper is Sanchez. Sasa tutafanya nini? Hatuwezi fumble. But for me na feel Sanchez is becoming more of a gamble.
Sancho, oh, Sanchez.
Sanchez kila time, like hizi mistakes zinakuwa mob.
Wewe tu Sancho, achana na huo boys.
Zinakuwa achana na boy.
Huyu amechapa, bro.
Achana na huo boys, bro.
Huyu amechapa.
So like for me I feel inakuwa more of a gamble in terms of Sanchez. Sahii pali tunaelekea is Chelsea, we need, hatutaki gamble, like tukiko kwa hii namba hatutaki tuna gamble na it's not a gamble, it's when it's sure starting 11.
Lakini naona mkianza kuface bigger teams vile. So nakumbuka nikisema against tu.
Si ati big actually for your game, si ati tuliperform vibaya, ulize.
Hamkushinda, hamkushinda.
Si ati tuliperform vibaya, but in terms of performance
Si hamkushinda, hamkushinda.
Hawakuperform vibaya.
hatukuperform vibaya.
Kwanza first half, like, really good.
Yeah. But for me I have questions pia na nani pia for Jackson, it's also becoming a gamble. Hata kama alifunga, it's also becoming say, but Nkunku can play there better.
Jackson is your best player. But najua Jackson tu tunaweza sema anakuanga erratic at times.
By the way, do you know nani alikuwa Jackson before kama alikuwa in the Bournemouth?
Hii Manchester si mkali.
So, alikuwa like he was not hakuwa player like our go-to player, but sana perform.
Si Nathan Ake si ametoka Bournemouth. Ake si ametoka Bournemouth. Ake si ametoka Bournemouth. Si ndio nasema kuwa linked na
Jackson, is Jackson performing in terms of stats wise, yes, but ukiangalia the number of chances is missing to put in a goal.
Bro, pia Haaland. Haaland alimaliza last season akiwa na the most misses.
Most misses, come on now.
But for me, Jackson, nah, I think kuna some chances,
Jackson had one chance, one chance,
Lazima umiss ndo
for
one goal.
ufunge.
me some chances are meant to be buried.
Hawezi funga zote.
Yeah.
Hawezi funga zote.
Si ati zote, but kuna clear chances.
Kuna vitu haziwezi kuwa measured na stats.
Yeah, like kuna some, yeah.
Wallahi, kama hizo tu clear cut chances, man, put that shit away. Nunez cost us a league because of that.
Alafu the thing that is kitu inatufanya sisi Chelsea fans we are so tuko so like optimistic na Jackson is the number of stats ukicompare na Drogba. Like Drogba, he never had, unajua Drogba hajaishinda player of the month.
Kazi yake ilikuwa tu malaria.
But the thing that made him alikuwa na stand out aje kwa kila final, in the number of finals, Drogba alikuwa 10.
Malaria is
Ali score zote. But for Jackson, final zote aliscore, but for Jackson can he pull up the same thing?
Finals. Ile stuff ya malaria.
Hiyo ndio tunashangaa.
Ile stuff ya malaria.
I feel like he can.
Jackson, I don't think so.
Jackson ako fit. Okay, ana miss miss, but as like at the end of the day atafunga. Hiyo ndio iko.
Najua, but
As like mi ukimiss ni sawa, but oh, mi najua tu utafunga.
if we are going to make a comeback, we need a clinical striker.
Kwanza is a black player.
We need a clinical, clinical striker.
Who?
I don't know who's in the market right now, but Nkunku, I think
Market again.
Marcus.
Suski, yeah. Ronaldo.
Ah, nah, man.
But
So sema market.
Mna overdo, mna
Nkunku,
What do you think about dropping Madueke?
overdo.
For Neto.
yeah, I mean, hata mnajua, I mean, agree
For Neto. Juu Neto.
Madueke was nice against us.
with Madueke. The thing niko naye ni Madueke ni ule exactly selfishness.
Selfish.
Madueke ni ule player. Okay, utakaa chini alafu jaribu. Kuna moja utasema ah sawa, ingine utajaribu kaa chini useme okay sawa. But kuna zingine bro, pass, lay ball, patiana hiyo chance ifungwe. Si kila time una nini man. I think he's becoming anakuwa too much selfish. So for me, I don't think Enzo is compared to for na performance ya Lavia, sitaita Enzo shit, but as compared to performance ya Lavia, I'd go for Lavia rather than Enzo kwa hiyo position.
Umeagree Enzo ni mavi? Do you think Tosin deserved a red card?
Tosin, hapana.
Why?
Hapana. I just don't think so. I really deserve your red card.
Why? Why? Compose yourself. It might be getting hotter. Compose yourself.
Nisemeaje?
Why?
Okay, I don't think it was a clear foul at I deserve your red card.
Oko, si kama same na Saliba.
Ya Saliba, kitu naweza sema ni ya Saliba.
He was the last man.
Najua alikuwa last man, but Saliba I think hiyo kitu alipea na the type of performance Saliba put in, angeshika striker. It was unnecessary.
So una explanation mbona Tosin hakupata red card?
It was an unnecessary foul. Ah, well, okay.
It may be getting hotter. Compose yourself. Eh? Eh?
I don't think alikuwa deserve your red card.
Ni Sabin nikusaidie.
Z, I don't think alikuwa deserve your red card. I don't think alikuwa deserve your red card.
Yeah, pia I don't think it was a red card cause kulikuwa Colwill alikuwa hapo, so yes, he last man. Si ndio? Na ball haikuwa inaenda through on goal. Ilikuwa more of going to the byline, but pia ilikuwa iko kama ya Saliba. Ya Saliba he was the last man.
Last man.
So Colwill angefika hata kama angempita.
Yeah, sure. Alafu pia ile penalty. I think we also deserved a penalty, man. Ile ya Trent.
Eh, acheni.
I think tulikuwa deserve your penalty.
Eh, acheni ba.
Wallahi, tulikuwa tuna deserve your penalty.
Ile iliyovataniwa ama gani?
Hapana, kuna yenye alikamkanyaga, but it was really nothing, man.
Si kuna ile nani Trent alikanyaga nani? Sancho. Ah, nothing.
Oh, alikanyaga Sancho.
Yeah.
Haikuwa like it wasn't too much.
Alikanyaga Sancho.
Eh, alimkanyaga.
Yeah. But I think it we kind of deserve. But anyway, I'd let that one go. But brilliant performance against Liverpool, even though we lost, haikuwa bad performance. Yeah.
What's your game of the week?
Again, oh, definitely, hiyo. And even though we lost, I saw potential in a lot of players.
Lakini unajua unakuanga Liverpool fan. So sasa after full time ulikuwa una feel aje lakini?
Ilikuwa tu hiyo.
Trent amekuwa na game poa, si ndio? Na Trent ni boy wako.
Nani?
Ulikuwa una feel aje?
Trent, mi, acha
Alafu ni
Pause.
nikwambie, acha ni
team
Pause.
define hii kitu, acha ni define.
pause.
Trent mu appreciate talent. Sasa unataka nianze kusema sika usi.
Sika nani, sika nani.
Nianze as in, najua na man inside.
Akikuja Madrid, wewe tulia wewe.
Anakuja, si ati akuja.
Anakaa.
Najua msee anatamani game ya Trent anacheza lakini hawezi sema but mu appreciate.
Nitakuwa na post daily.
He's a brilliant player, but all in all brilliant performance from us to leave. Try.
Game of the week.
Definitely Bournemouth versus Arsenal.
Ooh!
Ah man, come on.
Si ndio? Hiyo ni game of the week.
Hiyo kitu imebamba Lawrence mbaya.
Hapa gaheta.
Ah man.
Game of the week.
Ah, no, definitely no Bournemouth Arsenal.
Hiyo ni game of the week for a hater.
Of course nachukua Liverpool na Chelsea. It was a big game.
Walai.
Mchukue United.
Mimi naenda nini?
Quite dramatic.
Southampton nani? Southampton
Trying to be different.
ilikuwa na almost 5 goals alafu Ayew akafunga last minute.
Na nani?
Eh?
Na nani? Against who?
Leicester. Si nimesema Southampton na Leicester.
Against who? Against who? Against who?
Ilikuwa tu was like end to end, it was a good game.
Yeah.
Goal of the week.
Goal of the week.
Goal of the week.
Nani? Curtis Jones akufunga bao. Brilliant.
Oh my days, unachukua watu wa Liverpool, acha ujinga wewe.
Sijasema, sijachukua, si nimesema Curtis Jones akufunga bao brilliant.
Ametokea wapi?
Nafikiri tuangalie the goals zilifungwa.
Umsee bana, we hama timu wewe.
Acha niangalie. Nani hebu tajeni nione. Acha like, yeah.
Goal of the week. Ai, Højlund Buddha. Chip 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 chip.
Hiyo bao ilikuwa kali.
Buddha.
Even the Bueller play was something else.
Crazy. Second half hiyo. Goal of the week.
Ayangu nachukua. Bro, hiyo pia ile ya Garnacho mimi naichukua, man.
Walai.
Yeah. Hiyo pass over the top.
Sikia tu. Sikia team. Sikia team.
Garnacho's finish is not quite an easy finish, man.
Sikia team bwana.
The volley in motion. That's a good goal.
Goal of the week. Salah's penalty.
Nitachukua ya Højlund. Ya Højlund. The build up play.
Hata mie
Akwanza tulikuwa tunashinda hiyo game.
Niko mekaza.
Yeah, and then the skill.
Zi alikuwa amefurahia game yetu mbaya. Hadi alikuwa na clap.
Anapenda Højlund huyu kijana. Anapenda Højlund huyu.
Yeah, alafu the skill to lob it over the keeper. Yeah, that was really brilliant.
Goal of the week.
ni painful kusema. Nilikuwa nafikiria jaribu kwa mzuri. Okay, sawa. Neno na Højlund.
Sikia vile.
Lakini ya Curtis Jones haiko mbali pia, si ndio?
Eh?
Acha.
Haiko mbali.
Ah, yeah.
Acha ujinga na mlinyorosho hiyo game.
Sijasema hivyo, nilikuwa naangalia hiyo ndio nilikuwa na diminish, iliniuma hiyo ni ya Curtis obviously.
Get it out your mouth, man.
Lakini hiyo ya Curtis Jones haiko inakaa ile, haiko inakaa.
Umse ana ride sana.
Bana, nani timu yake imenyoroshwa.
Sasa unataka niseme niwekae against
Enda hadi sema jadi sijui nani.
Bro, get off the pony horse, man. Toka kwa hiyo horse.
zi, bao ni kali, ni kali.
Haya, player of the week.
A play of the week. Hey, yeah.
Sikia.
Mtasema na ride, mtasema na ride.
Kwani hujawatch game zingine?
Si nilikuwa na focus na game yetu.
Siku kulikuwa na zingine za saa tu.
Unataka niseme Højlund?
Kuna hadi Chris Wood alisaidia hapo Monday.
Unataka niseme Højlund? Unataka niseme Højlund ubambike? Niseme Højlund ubambike.
Player of the week like nisema.
I think naenda nani definitely. As I'm going as a pundit, not a fan. Naenda na Curtis.
This guy.
Curtis.
Curtis as in aliweza what he was able to do na akaweza kunini Cole Palmer anaenda mbele
Sawa.
Makes sense.
anafunga. Honestly, see, I'm not speaking as a hater.
After amepata mtoto.
Yeah.
Yeah, after mpata, okay, hata si point but alikuwa na brilliant game.
Si alikuwa anajituma juu hiyo.
Yes, sir.
Player of the week for me is Matthijs de Ligt.
Sawa.
Sawa, twende.
Juu alikatwa kichwa akaendelea kucheza.
Wewe Vidic wewe.
Sasa unaona, sasa wali
Mi yangu take based on performance.
Na hata ana clean sheet.
best of performance.
Based on
Nani yo?
Oh, delete.
performance.
Ikifungwa hakuwa ndani imagine. Kwa hivyo
No, so akona clean sheet.
By
technically ako nayo.
Yeah, akona hata si technical,
the way, nilikuwa kona alikuwa anazua hapo mbaya.
Technically.
akona actually.
Ako alipewa 1, 2. Si niko na FPL.
Walai. Okay, that's crazy.
I mean, based on performance. Si ati juu ni timu yangu. Garnacho, man.
Ah, usio.
Juu he's doing something that the other guy can't do. The other guy can't do. Ule tulipea Chelsea ule boys.
Na amekuwa hapa for 20 months. Inakaa ni kama amekuwa hapa for 10 years.
Bana umse bana mimi naambia mimi na
He didn't do that when people needed him against Arsenal last season. Garnacho didn't do anything when people needed him, when we needed him the most.
Game gani hiyo?
si ngoja hadi nimalize kwanza points zangu.
See, United versus Arsenal last season.
Ilisha?
My bad.
United versus
Mlipigwa. Mlipigwa, yeah, mlipigwa. Ile yenye waliwekea basi.
Last season kulikuwa kubaya. Last season kulikuwa kubaya.
situliwekewa basi, man.
Yes, this season kubaya, unaongea kama it's any better.
But like Garnacho what he does, mazi umse kitu ananibamba nayo ni venye ako explosive bana. Akichukua hivi ball na run against the defender.
Yeah.
Na mentality.
Na hiyo kitu itamsaidia. I hope tukiimprove as a team, you'll like level yake ya ball itapanda sana. You'll be among the best in the world. Akiendelea kwa hivyo consistent. Juu design anacheza ball, man. Very few wingers in the world do that.
Na mentality pia.
Na kuninio point ya msini kweli, I see the same in it. Like we need more explosive wingers.
Ile tu anatoka, anashoot, anashoot.
Yeah, like aogopi kufe, and that's one thing I like about Doku. Aogopi kuface opponent directly.
Yeah.
So that's one thing I like also about Garnacho.
Player of the week.
Mo Salah, Mo Salah,
Salala.
Salalala. Na Tiako 32.
running down the wing. Salah,
Salala. The
Sasa msadi right, msadi right.
Egyptian king.
Mo Salah. Ah, we bana, sio ni chance.
Mo Salah.
Ah, ni African player allowed. Shit team of the week. I think ni obvious.
Nani?
Arsenal.
Oh yeah, sure.
Arsenal and Chelsea.
And Chelsea, yeah.
Si ndio?
Unajua usiingilie timu ziko juu yako na iliperform vizuri kuku. You were struggling against it, walikuwa wanacheza na Brentford.
Brentford.
Hatuku struggle, wewe tuli struggle, wewe uliwatch game.
Bro, unajua tuli struggle wapi wewe?
Okay, like kushinda hiyo game, alifunga 90 plus.
Wewe wacha.
Ndio.
90 plus gani?
90 plus gani?
Mseni kama ana watch
Bro, hiyo game hatuku struggle.
Guy.
game kwa live score huyu.
Hiyo game hatuku struggle.
Hamku struggle.
Hatuko struggle.
Wale tufunga tu wa kwanza lakini hatuku struggle.
Haku struggle at all.
But okay, point yangu ni usiingilie timu.
Unangoja Arocho akupee points after game unakuja kutuambia hapa.
Usiingilie timu yetu, usiingilie timu yetu tena. We are shit.
Mlikuwa sio ni point yangu.
Uliona performance yetu?
Shit team of the week Arsenal and Chelsea.
Performance yetu tulikuwa shit.
Mbona
Mbona lazima uweke Chelsea na eh?
Chelsea.
Si ako hapa.
Mbona?
Kama angekuwa hapa singeweka.
Ah, kula.
Mbona tu sema moja?
Arsenal.
If you had to choose Arsenal.
Arsenal. Arsenal.
Arsenal.
Not even ati amesema tu hivyo out of it, but anajua tulikuwa na better performance.
Aya, mbona?
Arsenal.
Eh, hivyo tu.
Hivyo tu bro. Shit, sawa si. We, si ni Arsenal by this, ndio?
Lakini ni Arsenal.
By this ni Arsenal like
Ni Arsenal.
Arsenal, Arsenal.
I found a fake Rolls Royce.
Hey, in the garage. Aya, tuongelee Arsenal versus Bournemouth. Walikuwa wanasema wanaenda unbeaten the whole season.
So they got a red card. Arteta yeah, Arteta alikuwa anasema you can't, it's difficult.
Kwanza si ilikuwa red card, tuanzie hapo.
This is the statement he brought out. Anasema it's difficult to win games in the Premier League with 10 men in such a top flight league. So
Hapana, for a manager who's shit.
for manager, I wouldn't call
Nani amjaishinda game ukiwa 10 men?
Tushawahi.
Si ushaishinda game ukiwa 10 men? Si ushaishinda game ukiwa 10 men? Na ni nini? Ni nini?
sijamtetea hilo statement alitoa. Hiyo ndio
Walikuwa washaanza kuweka basi.
He's shit bro. He's shit manzi. Hadi before hiyo red card walikuwa shit.
Hey.
Walikuwa washaanza
Huwezi enda kucheza bond.
Those are serious allegations by Sean.
By the way, ni ukweli man.
Okay.
Ah, look, look.
Calling, unajua calling Arsenal shit.
They were shit, but they were gonna win the game, si ndio?
Yeah.
But they didn't.
Uko sure? Uko sure?
Without the red, wangeshinda.
Wangeshinda hiyo game.
Uko sure?
Wangeshinda.
Uko sure? Before red card walikuwa na any signs za kufunga?
Inakuanga hivyo, that's Arsenal bro, inakuanga hivyo. Hakuna kitu wanafanya, kiasi kiasi Martinelli sijui nini.
Hawa say, wacha tu revisit their past couple of games, ndio?
The dark arts.
Eh.
Ngoja, mbona unaita Arteta shit?
Leicester bro, I think akona
Amemaliza juu yako, then what is
Si hata msee amemuita shit tu hapa indirectly.
Mbona?
Nimesema hakuna kitu anafanyanga.
Okay, huwezi kuwa umekaa wacha huwezi kuwa umekaa 5 years with trophies, nothing to show for. Si ndio tuanzie hapo? Nothing to show for. Haya. Huwezi kuwa umekaa 5 years huna academy product bro. Academy product.
Academy product Arsenal?
Ndio kusema Saka.
Ah, sina game.
Saka alikuja na Unai akeko left back, at least alijaribu.
Alikuwa unaona.
Si ndio Myles Skelly.
Umemwona akicheza
Si
against Bournemouth, unakuja kucheza na 4 center backs.
alitumwa apeane message
Okay, ni sawa.
Sema Nketi, sema Nketi.
Okay, 4 jamaa alipula haula against sijui nani hapo. Against inaitwa nini? Walikuja hiyo Bournemouth wakacheza 4 center backs. Okay, ni sawa, Pep anafanya 4 center backs na anashinda games, ndio? 3 CDMs. 3.
Hiyo hata si basi, hiyo ni coach wala. Hiyo ni
Bro, 3. Hao washakuwa 8 people wanarudi huko nyuma. Striker ni defensive midfielder.
But even though amekuwa akifanya the number of games amepata red card.
Sterling, as si ndio nataka kusema umse ako na a generational talent as per Arsenal say. Huyo Ethan Nwaneri, si ndio? Mbona usimjaribu? We hapa Kivyo si aliingizwa akatoka.
Kiwior.
Ule Nwaneri ule wanasema ati is the next Messi or what. As like kama fans wanasema hivyo kumaanisha hata kama wanafanya ikue whatever, kumaanisha wanaona something, si ndio?
Yeah.
So you try me out, si ndio? Sink or swim.
Okay.
Aya, against Liverpool vile Casemiro alipull whatever.
Na nini?
Si tuliingiza ka academy product hapo.
Yeah.
Kamse akajaicheza lakini debut ilikuwa hapo, alisink lakini alicheza.
Hata Fabinho akiwa na his struggles, hapo ndio Bajcetic ali
But okay, some players, Lawrence, some players, simtetei, like honestly, ukiangalia some players, I mean some coaches, they are not the kind of managers that they were codependent, not dependent.
Sikia, bro, hakuna haja tutetee Arteta at this point.
They are the kind of managers like wanna bring academy players.
Nani huyo?
Somebody like, naangalia Jose Mourinho.
Who?
Jose Mourinho, I mean nani?
Mourinho.
Mourinho, uangalia under Mourinho, nani ashaikam? Mourinho is more hata akiwa United, akiwa
Niko sure kuna hizo timu zote amecheza.
Si alitoa McTominay sasa za Napoli.
okay, countable, countable.
Yeah.
Countable. Number some you don't base au si base ati Uni mnoma because hajai mtoa ati academy.
Balotelli.
Nah, he's not an academy product.
Unataka kuniambia hizo timu zote amecheza ana academy product?
Kumbuka Kenya aliambiwa kuhusu Salah.
Huyu jamaa unajua, okay, about
Unajua Mourinho was asked, aliulizwa, Mourinho was asked against hiyo time alikuwa Chelsea. Why, mbona hakuchezesha Salah? Aliwaambia ndo alibuy Salah, but angecheza wapi hiyo time? Angecheza because Mourinho tukiangalia is the kind of manager to sign old players.
Basi sasa Mourinho ameshinda, ako na chape ngapi? Like you also have to
Na Porto, na
Titles, in terms of titles,
ako na
Porto, na
Mourinho
mingi.
Porto, na Porto, imagine.
ako na mingi, yeah, but so
Ameshinda Champions na Porto.
Lakini sasa tunasema huyu boys kama angekuwa ameshinda cups,
my point is Arteta, but so
At least man, huyu msi afanyi anything bana.
we love tungekuwa tumelenga hiyo story.
but not just it's
Ah, okay, twende transfer market, si ndio? Best defensive in the league, si ndio, last season, si ndio? Ukienda market, mbona unaongeza another defender? Okay, I know an Arsenal fan ataniambia si pia Liverpool aliongeza attacker na wako na attackers wengi.
Calafiori.
Lakini pia as like eh?
Si tumeongeza watu wangapi? Si tumeongeza watu wangapi?
Ah, achana nyinyi. Basi mzima. So unaona umse kulikuwa na issue hapa. Saka haizi cheza all the games. Lazima atakuwa injured. FIFA wanaongeza ma games daily. So unaona when you take out Saka out of the team, team inakuwa bang average. Bang average.
But that's why they brought in Sterling though.
Alidu.
Nothing, but at least they brought him.
Lakini alikuja last minute. So in their minds hawako wanaenda kusign another winger. Imagine hii team, we imagine team yako iko na Saka, Martinelli, Trossard, Havertz na huoni need ya you think you can win a league with Havertz?
Kwani Klopp, the same point, Klopp ameka Liverpool for how long?
Like 6 years.
Eh bro, Klopp one.
How many titles? 2 ama 3?
Titles gani?
Titles gani?
You mean one, bro?
Champions ni
Gani?
Champe
moja.
Si useme tu ameshinda kila
ligi.
Oh.
kitu. Sema tu
Eh.
Like akona
everything, everything
Ni moja
hizo.
possible.
Okay, so ulikuwa unaingiza Klopp
moja hivi.
Then so point yangu ni mbona Arteta pia from looking from alitoa Liverpool pale aliwatoa 30
aje hapo?
Bro.
years without a league
First season si
Bro.
akashinda.
mlikuwa Europa final?
Aliotoa trenches.
First season.
First season vile alikam.
Alitoa trenches.
Yeah.
Aya, before Arteta come before
Zi ati tulikuwa. What do you mean?
Hamkuingia Europa final?
Tulienda finali.
Si ndio nasema?
Yeah, vile alikuwa. Yeye ndo alitupeleka finali.
Eh. Si ndio nasema?
Yeah.
Huwezi ingiza Klopp hapa.
so point yangu ni susikie, point yangu ni mbona Arteta pia asinini, angalia pale asi amewatoa. Arsenal walikuwa wame qualify for top 4 Champions League spot before come. No.
So mentality Arsenal inafaa kwa kucompete.
So susikie, si nakwambia in terms of managers before mse akam hawakuwa wameingia top 4, walikuwa wameingia but ali kitambo. Ungeangalia difference amemake. So I think the only thing that Arsenal fans wana hold on to Arteta ni pali place amewatoa. What if a manager mwingine akam alafu mseme mtu Arteta ni shit, this is our standard, alafu waflopishe, mtatamani pali mlikuwa na huyo Arteta
Na trust me, ungependa kukua in hii position Arsenal wako than we penye uko
wako or where you are.
Uongo.
sahi. Yeah.
Walai uongo.
Hata
What do you mean?
Achana na story ya title. Mimi
Uongo.
What do you mean?
niko sure mngependa kuchallenge kila
Uongo.
Hapana.
siku, mna challenge against City each and every season, bro.
Wana challenge na wanajua wanakuja namba 2. Hiyo ni kuchallenge.
Wanajua aje? What do you mean wanajua?
Wewe umesema mnashinda ligi.
Kwani nyinyi mnafanya, unajua mimi kitu kudai na it's coming from a United fan.
So si ya washindi.
Ingekuwa inatoka from a City fan ama Liverpool.
Bro, mimi niko na trophy za kuongea.
It's EPL ama yo.
Oh, si trophy.
Sasa unaona hiyo ndio kitu star ataongelea hiyo
Z.
Lakini si ameshinda, si hawa
cup moja.
Unajua
Atasema
kina Klopp ameshinda trophies wana kaunti FL pia.
one thing, unajua one thing, ukiingia club unaangalia hii club mashida zake ni nini?
kwanza mko na drainage. Sasa tuanze kusema hiyo mko na
Acha
Bro, unabambika
drainage.
Awe waache hizo
Si mko na
kumaliza
story.
drainage.
position ulimaliza kwa ligi ndio hiyo cup kubail kwa Europa League.
lakini si unaona circumstance hiyo kumaliza number 8 tuliziona.
Si bro, we won a cup though.
What happened to us kumaliza number 8?
It's still a poor performance, it's shitty performance.
Inja, unajua Ten Hag alipata award over the weekend ya last season.
Nilimekuambia pia Drogba ameenda for a long time without awards.
Yeah.
Football Writers Awards or something. Alipewa award hapo.
Fuck hizo award man, na afanyi kitu.
For
Eh? For Kenya alifanya last season.
Si ameshinda trophies mbili, Arteta ameshinda nini?
EPL na si Arteta ako na FA.
Unajua ndio nakwambia ukiingia club, ukiingia club
FA gani? Ile ya COVID.
Arteta ako na FA. Si I think it's still a title.
ile
Ilikuwa yake ama ilikuwa
Ako na FA.
walichapa Chelsea kwanza.
Yeah, it's still a title.
nakumbuka hiyo ile yenye mlituflow hapo hivyo semis.
So kitu inanibo inatoka kwa United fan. Like ni literally kitu mnaweza bail out nani nayo ni EPL peke yake. The guy already has an FA. Nyinyi mnasema
Si tuko na hadi FA, si tuko na FA.
Sasa sisi pia sisi tuko na FA. Ni nini?
point na under Ten Hag.
Eh, wacha ujinga bro.
Si mko na titles mbili.
Si ndio?
Nigga, si Negro.
Mko na titles mbili.
Si tulishinda FA this
Si ndio?
Then mbona mnakashifu lali basi Arteta?
year.
2 years, 5 years.
Ah, come on.
Ndio nakwambia ukiingia club unaangalia hii club iko na mashida gani? Si ndio? Unaanza kuona hapa ndio ni Silas Media, hadi unajua Man U ikifanya good or bad lazima kutakuwa na maneno. Si ndio? So anaanza kuona nikiweza shinda hii trophy watu wanaweza nyamaza cause hatuja build team yenye inaweza win a league. So in the meantime of building a team unashinda utu turefu tudogo tudogo.
Okay, so how long is it supposed to take a manager to build a team?
It depends.
Ah, what's the answer?
It depends.
Because for you niko ile we for you uko na ile parameter ikifika hii time na hujafanya kitu, wewe ni coach mbaya, toka.
Juu kama Slot ako nayo already. I think
Bro. Okay, hiyo ndio nuance ya modern football. Hata wewe as a Chelsea fan Like your point I make sense.
Najua sisi it's already in our blood, like kufanya hivyo.
Yeah, si ndio tunasema, lakini si hata unajua.
Like kitu alibo, it's coming from a United fan, nika uko namba last, alafu namba 1 wenyewe amedrop mpaka namba 3.
Sasa tusikuje podcast.
Kwa zile za
Anasema tu
Tusikuje. Tusikuje.
mko na ufala, United fans be
Tusikuje podcast.
but hata wewe unajua like Arsenal were one son finish away kushinda
ufala. Wa worse.
How many times?
ligi last season.
Lakini sawa kushinda, man.
How many times?
Sasa tufanye aje?
Hiyo season nyingine
Tunasema the fact that wana improve.
There's only one number one.
Last season mlikuwa mnasema walibottle ati hawakufika hapo juu hawana hiyo experience, hizo game za mwisho walianza kuchapwa chapwa. Angalia sasa hiyo season nyingine. Hizo game zote bro, hizo fixtures against United, Spurs, nini, angalia vile walimanage hizo fixtures and they won them all.
so alichapa chapa. Lakini na ikikuja time ya mwisho wanafanyanga nini?
Si ndio hiyo wali improve from the previous season.
So ni wale, alafu sasa at this point in time.
Hawakuchapwa na Aston Villa, ligi ikaenda with sijui how many games.
Hiyo ilikuwa hiyo season nyingine.
See, Aston Villa ni juzi. And nyinyi mlilose against Crystal Palace, ligi ikaenda, alafu au jioni wakachapwa na Villa.
Then the next season.
Ukumbuki Watkins last season?
Na they
Hiyo ingine ni ile yenye walikuwa namba
But point you say
had
sijui walikuwa namba 1, alafu Saliba akapata akakuwa injured.
point Lawrence.
Ukumbuke akiwa na 11 points clear.
oh, nimekumbuka, but look, hizo fixtures za mwisho, the difficult fixtures, angalia vile walizimanage.
Hiyo ingine.
They almost won them all. Na ilikuwa against you guys, Tottenham, nini. So it shows an improvement, man.
Lakini sasa okay, umesema wali improve for the 2 years, but this season are they showing signs of improvement?
Nah.
At all manze.
I don't think so.
So that's the point, man.
Wanakimbizwa hadi na Southampton buda. Southampton, Leicester.
That's the point. Why you guys defending them now?
So what do you think? Do you think Arsenal should change their manager? Hiyo ndio point yako.
If it were me, yeah.
Sasa kiwe
Ujama hana hiyo mentality, hana as like ana show tu weakness every time.
ndio manager mwingine akuje waende Euro, waanze kuenda Europa.
Ati? Ati?
Ndio manager mwingine akamu waingie Europa.
Aanze tena from scratch. Manager mwingine tena aanze.
Anajua pale wamefika watapata a serial winner. As like what hawataleta mtu inexperienced.
So nani ataka kwa market?
Arteta ni mtu anafaa kuwa assistant manager, not a manager.
Hey. Yo, we are done. I think we are done. I think we are done.
Sasa
Wow.
Anafaa tu akuwa na set up cones huko, watu wanafanya marondo huko ma one on ones.
Arsenal watakuingilia bana.
Bring an Arsenal fan in this podcast. We need one because si tumeshindwa.
Wow. Mimi nimeshindwa kuwatetea. Nimejaribu.
Tumetry, tumeshindwa.
See, lakini unajua point ya Lawrence ni gani? Point ya Lawrence ni, hata mimi point yangu ni you guys mnatumia nini variables za last season and the other season. This season have improved.
But we're talking about Arteta's performance, so we need to kutumia hizo variables za hizo seasons amekuwa.
They're not going to get better. So okay,
Plus the season is
Yeah.
lakini sasa sasa nyinyi mshasema mnaenda kuwin.
still tuko young. Eh? The season is still. Mimi nishasema tunashinda bado. Bado tuko.
New manager, imagine unasema hivyo na new manager.
Yeah.
Huyu amekaa 5 seasons na hakuna. Anaenda transfer market ananunua Calafiori. Merino, who is a low IQ player.
Cheki wase, nyinyi mkianza shinda,
Jamaa ajui kukimbizwa, anakimbizwa na Semenyo.
Wewe Semenyo ni mkali.
Semenyo ni mkali, sio?
It's crazy.
Si lakini si kukimbiza Merino.
Kukimbiza Merino.
Na nani ako kwa market?
Oh.
Nani unaona coach mgani basi anza kwa market ukisema because you're saying Arteta anafaa
Lakini sisi wenyewe
Wachana hadi na manager, wachana hadi na players.
aende.
Turudi kwa summer window, turudi kwa summer window, si ndio?
Manager, nakuuliza manager. Nimekuuliza manager mgani mwenye unaona kwa market?
Saizi.
Because you're saying Arteta anafaa aende, which manager do you think akiingia?
Inzaghi, Inzaghi.
Si wanaweza
Bro,
Awe,
chukua
Inzaghi.
Inzaghi, kwani Inzaghi si ameshinda Scudetto?
Arsenal.
Buda.
Najua, but Arsenal, I don't think so.
Oh, wanaweza cheza manzi.
Awe wacha, man.
Kwanza anachezanga ile back three tamu mbaya sana na wako na madefenders kama 8 hapo.
na si walikuwa wanataka Arteta aende Real.
Form za Arsenal.
Wewe si ulikuwa unataka aende Real.
Supporters ende Real, sio ende Man U. Inzaghi.
Sasa unajua Real is a big team. Sasa kuja hapo anaambiwa kile anafanya. Anaambiwa kenye atafanya.
So United is a small team.
So
United is a small team.
United
Unasema nini wewe?
Ulikuwa na routine Inzaghi last
imeingilia wapi?
Tunasema Arteta kwenda Madrid,
episode.
Madrid.
hatusemi Inzaghi.
Unajua hapo anapata finished product.
Oh, Inzaghi kukaa.
Haendi, unajua Arteta akianza kutumia akili ni kama akili inapungua.
Na lose hairline bana, hairline haiendi.
Bro, huu manager si mkali, si mkali walai.
Mimi nimeshindwa kutetea wase wa Arsenal, manze
Si mkali.
we tumeshindwa.
sijui. Tumeshindwa. Mwingilia sasa vibaya.
Haya, twende Man United versus Brentford.
Atuanze na Blake.
Yeah, but I mean the game was good. Yeah, the game was good in general. I enjoyed the game. Garnacho had a really spectacular game. They were giving him balls and he was
Pause.
Wewe wacha.
ndio.
Give them balls.
Yeah, pause. They were sending balls to him. He was doing something with it. Pause. Yeah, and a brilliant finish from Højlund as well. Sikuona Zirkzee. Zirkzee aliingia.
Aliingia.
Aliingia, but he was wasteful. He was wasteful. That's another.
Nasikia anaenda Juventus on loan.
He was wasteful.
Zirkzee already. Shida huyu msee bana.
Mjue hiyo club iko na issue.
Si hivyo.
Si hivyo, natulia.
Si hivyo, sijui. Okay, with Zirkzee is because Bro, kucompete na Højlund itakuwa noma kama naangalia stats bana. Højlund ni number 9, like number 9. Umseni anajiita 8.5 ama ni false 9.
9.5.
Na sasa ile anacheza, man, watu watangojea sijui ufanye nini.
So unaweza kuwa sana Zirkzee akishia.
Mimi sidai aishie, man. Ninge prefer tucheze 4-4-2
Unataka Zirkzee.
Mimi nilikuwa nataka Vlahovic.
but it can't make.
Unataka Zirkzee.
Mimi nilikuwa nataka Vlahovic.
Ngoja, unataka Zirkzee aende.
Vlahovic aka.
Nilikuwa nataka Vlahovic.
Cheki, unataka Zirkzee aende.
Nilikuwa nashinda niko game za Juventus hapa. Walifanya nikae fala.
Unataka Zirkzee aende.
Eh?
Zirkzee.
Si bado.
Juu.
Sasa si tunakuwa patient huku. Tunatulia, tunapeleka.
Fika nani?
Lakini najua ndio na perform.
Are you a patient man?
Aya, hiyo not at all.
But usikie.
Huyu alikuwa anasema Pochettino out tu msee last season.
It's already in my blood. Unataka nifanyaje? Ni kitu nimepata, maybe umepata grandfather yako akifanya. Like I'm not, if you're not performing mazee league. Unaona?
What do you think about your nini? Okay, so before Sato, before weekend ianze, Stick to Football alitoa episode on sijui Wednesday, Thursday or Tuesday, sikumbuki. So walikuwa wameleta Howard Webb, ule mkubwa wa referees, eh? So walikuwa wanaongelea kubadi kuna rule mpya inakam, wanaitest League 2. So unaona vile Raya huwa ana waste time hapo na ball. So ukikaa na ball more than ukikaa na ball more than 8 seconds inakuwa corner.
Especially Raya.
So unaona vile wanakanga na ball hadi time akina Martinez hapo.
Hapana, niko against.
I wouldn't mind that. I wouldn't mind.
Mimi I think inafaa ikuwe ni
Unaona ukishashika ball hivi wanahesabu 1 2 3. Kutoka hapo wanaanza kuhesabia hadi 8. So ni kama ile 8 8.
8 11 seconds. Me for me I think unafaa kuwa tu nini?
So nika shot clock ya bake.
Unafaa kuwa tu unapewa kadi.
Uoni ikiwa corner uoni itakuwa more harsh.
Iko sawa, iko sawa. Mimi naipenda bro.
Itakuwa more harsh. Ikiwa kona itakuwa more harsh.
So una support your idea.
Yeah, mimi na support.
Hadi mimi naisupport.
Hiyo kuta waste time bana ina bore.
But unajua, but most of the time it happens in the dying minutes of the game.
Arsenal kwanza.
So siwezi mind by the way kwa corner inaweza kuwa. Hiyo quest time mostly ina happening in the dying minutes.
Kwanza Raya.
Yeah, so
Oh, so kulikuwa na point ingine. So walikuwa Gary Neville akatoa point akasema, I'm against the 30 second rule. Hii ya player akiwa injured anatoka. Si ndio? Na akasema what if it's City and Liverpool going for the league, Van Dijk ama Diaz apate injury, kama tu ya De Ligt atoke, alafu bao ifungwe. I was like, unaona exactly vile Man U ilifanyika.
oh,
Lakini sasa iko ni wasio wana
Bao ilifungwa na
Yeah.
challenge for the league.
player akiwa absent, yeah.
Sitakuwa unfair.
I think itakuwa
Na at the point sikuwa naona hiyo, nilikuwa naona lakini vile ilituwapenia
sasa
Yeah.
nikaanza
aya, kama ni hiyo team ingine, kama ni hiyo team ingine, rules are set for both teams, bro.
It's a big thing.
So unataka hiyo 30 second rule ikuwe.
As long as sini both teams are facing, hadi nani aitwa aje, Stones ama msee anaweza umia ama KDB aumie, the other team na ikue hivyo. Ni hivyo bro.
but City Arsenal zalipana hii ni
It's fair ikikuwa hivyo.
Ni hivyo, ni kaa injury.
But unaona ya De Ligt ilikuwa fair.
Haikuwa fair though.
Haikuwa fair, haikuwa fair.
Juu alisema damu ilikuwa ishakauka.
Haikuwa fair. Alafu ni bruv, he's a defender, bro, and
Shit.
Najua unafaa utoke damu ikitoka, but yeye alistichiwa ikabaki.
it's a corner.
So unajua obviously itabaki hapo.
But for me, the fact that your bao iliingia mkiwa less men in the, okay, inanibo kusema hivyo.
Wewe usijaribu kusema kitu unataka kusema eh.
Sisikie. Bao ikiingia mkiwa less men in the pitch. I think it was unfair.
Wewe wacha, he's a center back, bro, ni center back ana defend corner.
It was kind si ndio mostly
Najua unataka kusema ufala.
point yangu ni bao ilifu sasa ufala against United. But okay, inauma kusema, but point yangu ni it was kind of unfair, as in for nyi, as in bao kufungwa na your 10, mko 10 men in the pitch.
Na ni CB bana.
Na ni CB it was, na bao bado inahesabiwa. Hapana.
Mazee ni kama watu wafikirie, yani it makes sense.
Hapana. It wasn't fair.
Ulikuwa impressed na second half?
Yeah, man. Me your game, man. We played well. Like
Hiyo second half inakuletea flashbacks zote. Hivyo ndo tulicheza against Fulham first game of the season, Brighton.
that's good.
Kwani what happened to change tactics? Tulikuwa tuna press high, Dalot anakuwa inverted fullback hapo.
Shida I don't know, hii kitu mazee we've been seeing it for a long time. The system ya Ten Hag doesn't make sense, man. I don't know what's going with that guy, man.
Hii story na bamba show.
Story is hii kitu every time you are starting a game, like game ya kwanza ya season tutacheza na tempo yenye the manager wants to play with. After that tunaanza tu games casually, man. Hawa sasa nikaa sijui rada yao ni gani. Nikawa hawaja train, nikawa kulala fiti.
So issue ni nani hapo? Hiyo point.
Bro, Ten Hag, it's your fault.
That's a coach issue. That's a coach issue.
Okay, unakumbuka Benny McCarthy?
It's your fault, not the players' fault.
So alikuwa hapo on Super Sport hapo, akaulizwa mambo ya Man U almost 1 hour, akatetea Ten Hag ni nini, lakini akaulizwa kwani training kuna kuanga aje, akasema training zinakuwa physical, but yeye kitu ilikuwa inamshtua, training tunacheza vizuri, ikifika game day rubbish.
Then inamaanisha coach is shit.
Aje sasa, sikia vile amesema, sikia statement, training everything iko sawa, ikifika siku ya game hadi hawa implement hadi 10% ya Kenya wanaambiwa.
If training okay. So inamaanisha
Hiyo ni players
Players sasa.
Players.
bas, hiyo si coach.
Sikia vile
So what is the problem
Najua,
amesema, sikia hiyo statement tena.
hapo?
but huwezi sema ni players have been playing shit all along. At just because ni sidhani.
Hey man, but sure man.
Nashukuru Ten Hag. Ni
Ai,
Sure, but sure
on Ten Hag.
mi wale ni players.
unajua.
Mi nimeishi hao players.
Wewe umekuwa unasema last episode ulisema Ten Hag.
Mi nilisema.
Juu unajua tena mazee, these are grown ass men.
Eh? Eh.
Bro, si wewe si mtoi bana, nakwambia kitu ya kufanya.
So nyinyi mnataka,
You need to do your job.
Alafu every 2 years inakuanga hivi.
mimi naulizaga kila episode vile mnasafa, acha niulize. Mnatakaje United fans?
Mi by then nilisema tangu Mourinho, whatever happened to Mourinho, nakumbuka time Mourinho alikuwa anatoka, nilikuwa like, hey, Mourinho umezidi, unakuja kwa sana na Martial, Rashford, Pogba, Luke Shaw. Na kumbe kile anasema ni ukweli juu after few years tulianza kuona kile alikuwa anasema ni ukweli. So hadi siku nikasema sitawahi support players again. Juu every 2 years ama every time kuna kwa tuna issue. Van Gaal tukasema boring football. Okay, na agree ilikuwa boring. Against Moyes tukasema the club is too big. Sawa, Mourinho ameargue na players. Hatukwenda Moyes was like club ilikuwa too big for him.
Ni Moyes.
As like alikuwa na succumb to the pressure.
Oh yeah. Oh, si yeye ndo ali succeed Fergie.
Hadi Patrice Evra alisema as like alikuwa after games anakaa hivi. As like imekuwa as like badge na whatever ni big. Tukakuja kina tulikuja nani tena?
Van Gaal. Nani ule Godfather?
Rangnick, kulikuwa na Ole. Ole time yake ikienda kuisha, it's like sasa wanakuanga hivi. First season wanacheza vizuri. Kuna time inafikanga ni kama wanataka tu coach atoke. Wakaanza kusema Ole is a PE teacher, hana tactics, si ndio? Kazi yake eh?
Carrick. Carrick.
Carrick lakini hakuwa na judge kukaa sana. Ole, Mourinho akaanza kusema sijui ana argue na players, maybe ndio toxic.
Babu, wewe acha nikuulize Lawrence.
Aya, sasa tumefika kwa Ten Hag, watu wanaanza kusema hapana, hakuna mtu amesema players.
Players.
Tactics.
2 weeks ago ilikuwa tactics. As like every time kuna kwa tuna kaward, boring football, tactics, PE teacher.
Sai?
Mi wallahi sitawahi support players tena. Juu najua our players. Mi najua Rashford anakuanga mzembe
So nikuulize, but ukiangalia venye umesema ni basically nilikuwa unasema kuna a little bit of issues na players pia wanafaa blame you, but hamjakuwa na the same bunch of players all along.
sana. Lakini sasa tuko naye.
Sancho alikam, alitoka nje ndio akarudi, akakuwa na issues. So does it,
Lakini wewe cheki Sancho, man, what happened?
Acha kuniletea Sancho.
Ten Hag came in. What did he say? Akasema this guy is unfit. He personally went and got coaches for him. Akampea time away.
that's what the media says.
Bro, that's what happened.
Yeah, wewe si alikosa
That is what happened.
Alienda katrain peke yake mahali akakuwa
for sijui how many months.
Bro, Ten Hag alimpeleka Netherlands, akamtafutia coaches wenye anajua for 3 months.
secluded there.
Bro, and you still come.
So mnataka kusema
Msikia wewe bro, wewe usikii point.
Basi sikiza
And you still come. Mimi ni manager, mimi ni boss wako bro, nimekupeleka training. Nimekupea hiyo time yote na bado unakuja unataka kuniongelesha vibaya.
Bossy.
How unappreciative are you?
Mbosi mbosi.
Cristiano aje?
Cristiano alikuwa na issues na Ten Hag.
Cristiano pia naye bana. Cristiano is just, niseme aje, the ego man. Wali clash.
That's how you treat a legend.
Wali clash.
That's how you talk to a legend.
Si hivyo, si nimesema si ni ego.
No, you don't talk to a legend hivyo.
Si there are two egos wali clash.
Nyinyi mnakuwaga na issues more anyway.
Si hivyo man. Hiyo Sancho nayo, Sancho
But sasa unataka kusema sasa hii for you guys ni players also have to be blamed.
bro, me have been blaming Ten Hag all along.
Yeah.
Juu hata kama players wako wa perform, okay, it's kind of both ways, but kama venye msee anasema Benny McCarthy went to the media akasema this way tunafanya training ni way, but when they go to the ground they're not doing what they're being taught. When wanakuwa coached. Then it's just the same old problems, man. Rashford not wanting to do the drills, Rashford wanting to do his own thing. Everybody wants to do their own thing. You're a grown ass man, bro.
But for
Nimekwambia kitu ya kufanya, if you don't do it.
Rashford, that's a ruined career, man, because Rashford because
But how old is he? Ako 25 ama 26?
27 huko amezeeka.
26, 27, past 25.
Ai, for real.
Umechapa.
Rashford the other day alikuwa mtoi, sasa amesha. Like for me, where we looked at Rashford like 5 years ago, alikuwa nani alimleta Fergie?
Damn.
Like lilikuwa na
Ni Fergie.
Fuck Zizi.
Mourinho.
Mourinho, Van Gaal.
Van Gaal.
Hiyo time akiingia
Van Gaal, si ndio alifunga brace against Arsenal.
Yeah.
alikuwa na lot of potential, but I'm not seeing that potential again in Rashford. Like I'm just another United normal player.
Utaenda Greece kama wewe boys mwingine.
So I don't know.
Wow.
Mnafaa mwanze issue zenyu sijui kuanzia wapi.
Aya, sasa to wrap up the episode. Ama kuna kitu ya kusema?
Hiyo ni mani unachokesha hivyo watu.
Eti nini?
Aya, so as you all know, we award FPL top 10 weekly, courtesy of sportsbet.io, a crypto betting site that you can bet with crypto USDT. So head over to our link in bio and create your account. Au sio?
Yeah.
So, au sio?
Place in your parlays.
So top 10, number 1. Hey.
Pole.
Ra! Sikia ndio jina wewe, unafanya mchezo. Abubakar Muhammad. Number 2, Awo. Hey, hizi ni majina gani hizi? Esco Sikdota. Number 3.
Sufuria ya komba.
Dagi.
Akauliza mama, umepika mboga gani? Number 3, Phil the Moon, Philamonto.
Jingjong. Anapiga.
Number 4, Daniel Mwangi Lafueza. Number 5, Raishon Munga M. Number 5, can't be fucked with CBFW King Kunta. Hapo mbaya sana hapo.
Mbaya sana.
Mbaya sana hapo.
Ulikuwa points ngapi?
Nilikuwa na point 64.
Uli captain nani?
Oh.
Haaland. Unadhani nadanganya?
Haaland. How do you captain Haaland and end up with 64 points?
Wu-Tang Clan.
Nitakushow.
Sawa, ina pressure, ina pressure.
Number 7, Wu-Tang. Number 8, Dawa Wakubai. Number 9, Tony Mulei. Number 10, Daniel Mungai. So, nataka kujua points zilitoka wapi. Pickford 6. Keane wa Everton 14.
14.
Alifunga.
Alifunga brace.
Alifunga moja na akaweka clean sheet.
Ish.
Milenkovic 6, delete 2.
Hao ni kina nani?
Kuchambua.
Delete.
Milenkovic.
Delete 2. Na unajua what happened, ilikuwa ikuwe clean sheet hiyo. Salah 12. Nikanunua Johnson nilete Suara, akufunga yes. Johnson 2, Mavididi 2, Ish. Mbeumo 2, Raul 4, Haaland 4. Raul 7, Haaland 4, Wood 7.
Yuko na players 13.
Wengi sana. Niko na watu bench kwa kina Konate huko na Saka.
Crazy.
Unaweka Konate bench bado.
Leo ulikuwa points ngapi?
Si niko najua mweke clean sheet.
Sijui 30.
Na najua points zake, acha nikushow.
Hebu angalia hadi zangu, hebu angalia.
Ako na 38.
Crazy.
Una shout hiyo.
Ako na 38. Soma hizo points Paul. Uko na ngapi?
Sana fani sema.
Sema.
Sasa Shona hayuko.
Ashona alikataa kujoin hiyo league, anaogopa.
Wewe acha wewe.
Niko na points 46. Na join.
Sasa hiyo ni kali sana, eh?
Ah, wewe acha, hizi ni mingi.
Azi unajua kwanza
Hizo ni mob unazisema.
Mi nilikuwa na inverse 64.
ulikuwa na 64. Ulishinda how many points?
Wewe hizo ni mingi, usihesabu, usijaibisha.
Watu kuna ngapi wewe?
46.
Ati uko na ngapi?
Kama Shona.
Uongo.
Hakuna system mse.
Sasa kubelow average. Hakuchange hata team.
Siku change team.
Ako na 31.
Siku change team.
24 or 31. Abu acha niseme squad yako.
Ah, wewe acha bana.
Ako na Dan Burn hapo, nadhani ni last season.
Wawa, Antonio, Joao Pedro, Amad Diallo, wawa.
But then Newcastle walicheza vibaya.
Na hiyo ni timu ya nani hiyo?
Soul Dog.
Anaweka wase anapenda.
Soldo.
Ah, wewe acha, hebu nione.
Si ni wewe, yaani hujiamini.
Unadhani hii ni FIFA?
Ah, lakini si ulize mse, mimi nimekuwa na wachafu hii ndio siku change. Au sasa ni wamekuwa na wachafu full. Si ulize mse.
Tunachafua fundi.
Aya, twende combined 11 ya Liverpool.
Wamesema yake mmwekea trivia.
Wewe acha wewe.
Tumeke points za trivia.
Christian Tello.
Cheka Christian Taylor ni dawa.
Auba alikuwa mkali lakini.
So fixtures are next weekend.
Ulikuwa unacheza leo FIFA.
Friday
Alikuwa na shoot katikati.
Pes bro. Pes.
10 p.m. Leicester Nottingham. Pesa ndio ilikuwa naongeza mtu manguvu.
Leicester.
Msi analala na PS anaongeza mtu manguvu. Anakuja anawanyorosha hapa. Leicester Nottingham.
Leicester.
Leicester Nottingham.
Leicester man. Leicester man.
Chris Wood bado niletee points bado. Usifikirie sana.
Usifikirie sana. Si Man U tunaongelea.
Sawa, Leicester.
Leicester.
Aston Villa Bournemouth.
Aston Villa, Bournemouth. Villa.
Villa bana.
Villa man. Bournemouth wamemaliza nguvu yao kupiga Arsenal.
Brentford Ipswich.
Brentford.
Brentford.
Brighton Wolves.
We bana.
Wolves.
Brighton,
Brighton we.
Nenda na Wolves.
Brighton man.
Wolves wako number 20.
Najua but wanaweza pull on. Cunha amekuwa ana nini?
Yo, we didn't talk about the City goal, the Stones goal, but anyways.
Unaona je ilikuwa valid ama?
Nah.
Juu ya Bernardo. Ingekuwa timu nyingine ingetolewa, lakini juni wao ikaitikiwa tu.
Pep hapo kando vibaya sana.
Hadi ile siku Akanji kuna alikuwa offside na bao ikaitikiwa.
Ni sawa tu.
Sawa tu, ipo siku. Man City Southampton.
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 We beba la mtoke hapa.
Man City, si ndio?
Southampton.
Everton Fulham.
So wanapiga hiyo timu bao ngapi?
Watapigwa sijui 7.
Wataua, watapiga kaa saba maana. Si ni obviously.
Everton Fulham.
Yeah.
Fulham, come on now.
Fulham.
Draw.
Everton anagusa.
Saizi wame nini? Wame improve.
Dyche.
Raul.
Watapiga yote, watapiga full force bana.
Ama DCL.
Sunday Chelsea Newcastle.
Ai, Chelsea. Hiyo game lazima tu win.
Yeah, Chelsea are bouncing back definitely.
Vibaya sana. Hiyo hata sijui tunapiga Arsenal ngapi.
Lakini shida Newcastle wanacheza vibaya lakini.
Lakini tunawapiga vibaya.
Mimi naenda Newcastle leo bana.
Mbaya sana Newcastle.
Mimi sipendi hiyo team.
Ndio mnakubaliwa kusupport sawa, but tunaichapa.
Sponsors.
Yeah, tunaichapa.
Twende.
Crystal Palace Spurs.
Spurs,
Hii ni ile game Spurs wananyoroshwa.
Spurs, Johnson atafunga ama
Spurs msee.
Nisimuuze. West Ham, Man United.
West Ham.
West Ham.
Ni sawa tu.
Sio game
United.
United.
Stadium.
Bubble Stadium.
Na si jokes by the way. Si jokes, hatu joke by the way.
I'm joke.
Mapigwa huko.
Ni sawa. Sawa. Arsenal, Liverpool.
Ay. Viacha Liverpool.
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 By the way, like hapo Sportsbet msitubebe hivyo.
Mimi naeka draw hapo.
Mnatuwekea odds za 2.9 kaa nani? Msitubebe hivyo pia msee.
Bro.
Uliekelea kwani?
Hapana, si mimi na check hapo Sportsbet bana ati 2 odds za 2.9 aje sasa.
Sijui hata kuna 1 billion hapo
Nikaa tuja concede 3 goals pekee hii season. Nikaa sisi number 1.
Watu wanaenda kuweka basi hapo itakuwa
Ni kabla 21 points.
Nikaa tuna 21 points.
Aya, so that has been our time. Subscribe, like, share, head over to the comments, tell us what you feel about what we've discussed. Au sio? And yeah, tuonane next week.
Yes, sir.